Nimeshukuru sana Bishop wetu kwa kutupatia chakula leo, ametupatia mahindi. Nikitoka nyumbani sikuwa ninatarajia ati nitapata mahindi na mchele. Kwa hivyo naomba Mwenyezi Mungu amzidishie miaka zaidi ya mimi, kwa sababu mimi nimebakisha tu mwaka mmoja nifikishe miaka 80, na ashinde kabisa, hata aone wajukuu na vitukuu, afikishe miaka 150, kwa sababu neno ile anatufanyia neno la Ukristo ambao makanisa mengine haimfanyii. Kwa hivyo Mungu amjalie kabisa.
Naitwa Florence Wamalwa, natoka Ndengerwa. Nashukuru kwa baba mtumishi, ametupea chakula, ametujali sisi wana wajane, anatulinda, anatulisha mioyo. Tumefurahi siku ya leo kubeba chakula tuende naye nyumbani. Mungu azidishe mtumishi wetu pamoja na mama wa kwake na watoto wote, ampe uzima, amzingire ili atulee miaka mingi. Asante.
Asifiwe tena. Mimi nashukuru sana kwa hii kanisa ya Revival Prophetic Living Ministries kwa maana imetulinda sana. Tulikuja kama wadhaifu, tulikuja kama hatujui neno, lakini imejenga. Tunashukuru Bishop wetu anatulinda vyema, si leo peke yake, lakini wakati wote tukiwa na shida, yeye ako tayari kutusaidia. Leo nashukuru kwa maana ametupatia mahindi na mchele, anatulinda, ametuombea, yaani tuko na amani kila wakati. Nasema Mungu amani amlinde na ampiganie tena, amzidishie miaka aweze kusaidia wengine. Asante. Kwa majina mimi naitwa Rose Wanyonyi, natoka Ndengerwa, na mbarikiwe.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina ni Mama Christine Wanjala, natoka huko Luijo. Nashukuru sana mtumishi wetu Ignatius Wanjala. Hakika tulikuja hapo wengine hatuna chochote. Mwaka huu tulilima, lakini mvua iliteremusha mahindi yote, tuko bure. Nashukuru kwa upendo wa Baba, kwa maana leo ametubariki mchele pamoja na mahindi. Hakika watoto wetu hawatalala njaa. Tunasema tu mtumishi, Mungu azidi kukutia nguvu, uzidi kulinda wajane na wenye hawajiwezi. Nasema tumbariki.
Nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na neno linasema kwamba kanisa la imani iliyo ya kweli ni imani inayowatazama wajane na mayatima na wasiojiweza. Kwa hivyo leo nimenenewa na Mungu kwamba ibariki watu wa Mungu, wa mama kwa wazee hawa, na tumewapa chakula tu kidogo, hatuna uwezo ambao tungefanya chenye kinastahili, lakini pia tunauliza wale wanaotutazama wakiwa na upendo huo, they can support us. Wengi wanahitaji matibabu, wengine wana watoto wanahitaji kusaidika katika masomo yao. Kwa hivyo wakituunga mkono, na tutaendeleza injili kwa imani ya matendo. Hii ni imani ya matendo. Kuna imani ya neno na kuna imani ya matendo. Na maandiko inasema imani bila matendo imekufa. Kwa hivyo tumelitenda neno la Mungu. Yesu akasema, nilikuwa njaa hamukunilisha, nilikuwa uchi hamukunivisha. Ndio sababu tumefanya haya. Mungu awabariki sana na awatunze na awafungulie milango mingine.